Sadaqallahu al-azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar wa na'udzu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kuna kijisauti nyinyi hapo watu wa kamera hizi. Allahumma ij'alil Qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa dhahaba ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Nawaitu ta'alluma wa ta'limi wa naf'a. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa naf'a wal intifa'a wal ifada wal istifada. Qala Allahu ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Tukiendelea na darsa yetu, na kama tulivyoona nyuma, sehemu kubwa ya aya tulizoishilizia jana zinaelezea hali ya wanafiki namna alivyokuwa na mwisho wao kwa kuyafanya yale ambayo hayakumpendezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatugeuza ni yepi ya kufanywa, ni mambo gani tunatakiwa tuyafanye ikiwa yale waliofanya wanafiki ni mabovu. Ndio haya anayosema hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ni taasi liwazo, lakini pia ni fundisho kwa yale yaliyotokea siku ya Ahzabi na mengineyo. Tunatakiwa sisi kama kuiga, basi tuufuate msimamo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi wa sabrihi wa musabaratihi wa mujahadatihi wa intidhari alfaraji min rabbihi azza wa jalla. Hizi ndo hali alizokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio anasema hakika kimekuwa kwenu nyinyi fi rasulillah, kwa yale yaliyomo ndani ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, uswatun hasana, kiigizo chema. Yani tulikuwa tunatakiwa au wale watu walikuwa wanatakiwa wamtizame Mtume sallallahu alaihi wasallam yaumal ahzabi, alikuwa katika hali gani? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika Imekuwa kwenu nyinyi kwa yale yaliyomo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiigizo chema. Kwa nani? Liman kana yarjullaha, kwa yule ambaye anamtaraji kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake hapa duniani. Wal yawmal akhir, na kwa yule anayetarajia malipo mazuri siku ya Kiyama. Wa dhakara Allaha kathira, na kwa yule anayemtaja Mwenyezi Mungu sana. Watu walikimbia, wengine wakarudi nyuma, wengine wakatafuta visababu mbalimbali, lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yeye alistick, alikuwa na maneno fulani ya kuwaliwaza watu, lakini alikuwa na vitendo vinavyoonekana, hakurudi nyuma. Alikuwa na subira, lakini pia alisubirisha watu. Alikuwa na juhudi fulani aliifanya, lakini mwisho wa yote alikuwa anasubiri faraja kutoka kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hakubabaika, hakuzingazinga, hakutetereka, hakurudi nyuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia watu, huyu ndio ulikuwa mumuige, huyu ndio mfanyaje, mumfuate kwa namna alivyokuwa. Na yeye kwa sababu si binadamu, aliliona lile kundi namna lilivyokuwa kubwa na namna walivyokuwa wengi na nguvu zao, lakini mtume wenu sallallahu alaihi wasallam alithibiti na akawa na juhudi kubwa na akawa anasubiri ni kitu gani sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atachokifanya. Haya ni mafundisho makubwa sana. Mnafundishwa muaskar, mnafundishwa muaskar, namna ya kwenda vitani. Amiri jeshi anatakiwa aweje na wanajeshi waweje. Kwanza kiongozi wa vita ile anatakiwa awe na kitu kinaitwa thabati, awe na uthibitifu, asiwe ndio wa kwanza kukimbia, na awe na maneno fulani fulani na vitendo fulani, ana sabiri ya kutosha, ana muswabara wa kutosha, ana juhudi ya kutosha, ana mujahada wa kutosha. Ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad katika vita vile vya Ahzab. Na nyinyi maadamu mnamuona yule anakwenda front, na nyinyi mwende naye, msimuache. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mnatakiwa muwe hivyo. Kiongozi aweje? Asiwe yeye anasema nenda piga, lakini yeye anarudi nyuma, kamata yule. Yeye ndio wa kwanza kukamata. Mmefahamu? Na nyie msome kwake. Hii inatupa fundisho lingine, kiongozi unatakiwa uwe kiongozi kweli, sawa? Na wewe unaongozwa uwe unastahiki kuongozwa kweli. Mambo yetu hivi sasa yamekuwa kinyume na hivyo. Viongozi wetu hawako front line, hawako mstari wa mbele katika subira na katika juhudi na mujahada. Sana sana watasema kuelekeza, wanaelekeza, lakini hatuwaoni. Sawa sawa, hatuwaoni katika mambo mengi tu. Mwenyezi Mungu atujalie tupate viongozi wa hivyo katika mambo yetu ya kiakhera na mambo ya kidunia. Upande mwingine unatakiwa kiongozi usiwe mwenye kutuma sana, mengine jitume, watu wakuone wewe ushatoka unafanya. Ukishakuwa wewe unatoka unafanya, watu watafanya.
Nao watatoka watafanya. Swalini, anza kutoka uonekane wewe. Tutoe zaka na sadaka, fanya hivyo kwanza wewe. Na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad katika vita vya Khandak. Lile handaki tulilotaja ukubwa wake, urefu, upana wake, kina chake kwenda chini, mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alishiriki. Fikra ile hakutoa yeye, alitoa mtu mmoja anaitwa Salmanu Al-Farisi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza aliikubali, na baada ya kuikubali akawa wa mstari wa mbele, asije akatokea mtu kwamba unamfuata huyo bwana. Mmenielewa vizuri eh? Basi hata nyumbani kuwa hivyo hivyo. Baba, nyumbani kwako kuwa mstari wa mbele kuyasimamia majukumu yako. Ile hadithi inasemaje ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kana fi mihnati ahlihi, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa watu wake nyumbani. Na akasema mimi mnavyoniona ni mbora sana kwa watu wangu nyumbani. Alikuwaje? Kana yakunu fi mihnati ahli, alikuwa akisaidia kazi za nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa siku nyingine anaonekana anafagia, anafua, anapeleka watoto, anawaogesha, wengine tunapika. Wengi hawako hivyo. Kuna kazi zinaonekana kazi za nani? Mimi nipike. Na siku ukikuta unapika na dada yako na ndugu yako ni kesi kubwa sana mtaani. Namba angalia kaka Nyabu, angalia limbwata hivi. Hivi limbwata lidudu gani hivi? Limbwata likubwa kubwa hivi. Hakuna hata siku wewe ulionekana unamsuka mtoto wako nywele au unamchana nywele au unampaka mafuta, na umemzalisha mwenzio watoto 9. Kawabeba yeye tumboni, kawanyonyesha yeye, na sasa anawabeba mgongoni mmoja, mwingine begani, mwingine mkononi, mwingine wapi. Wewe sasa mimi hapana. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum. Alikuwaje? Kana anaulizwa Mama Aisha, hebu tueleze mtume alikuwaje mume wenu? Akasema kana yakunu fi mihnati ahli. Make kana yakunu, ile kana ni past, lakini ilikuwa kila siku ndo kana yakunu. Ilikuwa hakuna siku asiyofanya kazi ya nyumbani.
Tumswalie Mtume Muhammad.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ungesema iswatun hasana. Haya, wenye wake mnayasikia hayo? Uamke siku moja tunakuona umeshika fagio refu unafagia uwanja. Mbona mnacheka hivyo? Mume, zile siku ambazo huendi kazini, weekend uko nyumbani, basi shiriki kazi za nyumbani. Namwambie mwenzio, hebu wewe lala leo, lala. Shaswali alfajiri, pumzika. Unatoa miguo yote ya wiki nzima. Na siku hizi hakuna tabu, wengi mnafua na mashine nyie bwana. Weka miguu yako pale, unatafuta nini? Unainjika chai, unatafuta kinu kidogo, unatwanga twanga tangawizi, iliki, unamtengezea mama ndani nini? Chai dawa. Huoni hata siku moja raha wewe kufanya hivyo? Hivyo ambao unacheka sana, haiwezekani. Sasa
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ndio Uislamu. Ndio nini? Ndio lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Aya imekuja katika kuelezea medani ya kivita alikuwaje vitani sallallahu alaihi wasallam, lakini alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababu. Kweli ilikuwa kule vitani na inakuja katika maisha yake yote Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio pale unapoambiwa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yote ndiyo sunna. Nini sunna? Ni maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akikuuliza hadithi ni nini, mwambie hadithi kiistilahi ni maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hadithi za Mtume sallallahu, maisha yake yalikuwaje na watu. Kwa hiyo wewe leo huna haja ya role model mwingine baada ya hii laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lakini angalia mbele, liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Kuna mtu unaweza unapata tabu naye, huyu mbona mfuati Mtume? Mchunguze kwanza huyo yarjullaha wal yawmal akhir na minadhakirina Allaha kathira. Hapa mnatakiwa nyie mnaofanya kazi ya dawa mlijue hilo, usikurupuke tu pate Mtume, mfate Mtume. Kwanza waeleze yule Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu watieni hamu ya kumtaraji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu hawana haja ya Mungu, hawana haja ya Mungu kabisa, labda wabanwe ta ndio atakuja kwa Sheikh Athman tufanye dua, lakini mambo yake yakishatanzuka hana haja na Allah. Wapo na akikuona wewe mtu wa kimungu Mungu kabisa anachukia. Angalia, mfanya mtu wa Mungu lazima avute, anajifanya mtu wa Mungu. Na kuna watu wanakataliwa huko hata kuoa majumbani huko. Ah, mimi ustazi ataniambia nini bwana? Mashehe wengi wanakataliwa kuoa. Ah, mimi na mashehe wapi na wapi bwana? Mimi na mashehe wapi na wapi? Tafsiri yake nini? Mimi na Mungu wapi na wapi? Mimi na mashehe maana yake mimi na Mwenyezi Mungu wapi na wapi bwana?
Wapi na mimi na mashekhe,
Yeye atakuja kuniambia mambo ya Mungu.
mimi na Mungu
Mimi nataka niwe na mambo ya kishetani.
habari ya kuswali swali hapa.
Mwenyezi Mungu awaongoze wao na aendelee kutuongoza sisi. Sisi tunatakiwa tumfuate nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na uzuri wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, chochote hukosi kwake katika hali zote. Wewe jiweke karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini huwezi ukajua hayo isipokuwa umsome. Soma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wanachuoni waliotangulia walijitahidi sana kuwasogezea watu mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa. Hatukumuona si wengine. Kwa hiyo wanachuoni wakafanya kazi, wakaandika vitabu vingi, vingine vya nathiri, vingine vya mashairi. Wengine wakajaribu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumtegemezea mambo yao, wakafanikiwa, wakaandika, wakatoa siri zao kwamba jambo fulani mimi nilikwama, lakini nilipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yangu yakawa mazuri. Ndio akina Buswiri hao. Na amintadhakuri jirani mbidhi salami mazajta dama jara min muqlatin, usiichukie. Kuna baadhi ya watu kwamba soma wewe, inaitwa bur'a. Kuna burda na bur'a. Soma bur'a, ndio hiyo amintadhakuri jirani mbidhi salami, ambayo wazee wetu tumewakuta kila Alhamisi inasomwa asubuhi baada ya swala alfajiri.
Inasomwa. Wewe unafikiri inafanya nini? Ni watu wanajikurubisha na kujiweka karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mle ndani kabla hujaipinga kwanza isome, ifasiri, umpate mtu anayejua akufasirie. Alafu kutoka hapo kaa pembeni uipinge kama unaweza kuipinga. Usiige tu. Burda ya nini? Burda nini? Burda unaijua? Man jahila shay'an dawa. Mwenye kutokijua kitu ukifanya uadui. Siku zote mtu asiyokijua hukipinga. Kijue kwanza alafu uweze kupinga basi. Someni burda. Nyie mmezoea kuita burda. Ile ni bur'a. Hapo anauza Shabani. Si unauza baba? Na vitabu vingine vingi tu. Hamzia ile Banat Suad, ile ndio inaitwa burda. Iliyosomwa beti zile mbele ya mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume akamtunza msomaji wa beti zile sallallahu alaihi wasallam, akamtunza.
Sallu ala nabi.
Ipo madukani, Shabani anauza pale. Soma ile dawa, kwa sababu pale unamsoma Mtume Muhammad. Soma Qasidatu Mudharia, ya Rabbi salli ala al-Mukhtari min Mudhari wal anbiya wa jami'ir rusuli ma dhukiru wa salli rabbi ala al-hadi wa shi'atihi wa sahbihi man li tayyidini qad nasharu. Hamjahifadhi? Unaona makosa mnakuwa nayo, ndio maana mna njaa. Hata Buteta wewe si mtu wa Shadhuli. Ile Hamzia nini inaitwa Qasida tu Al-Mudharia.
Mudharia.
Soma, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezwa, ni historia na salatu ala nabii zake zile. Wazee wetu walikuwa nazo wakizisoma zote, na ndio maana maisha yao yakawa mazuri. Tukaja sisi sasa wasomi wa kisasa tukaziondosha zote, tukabaki uchi,
Allahu Akbar.
hatuwezi chochote, baki ubishi tu, kubishana bishana tena wenyewe kwa wenyewe. Sio tubishane na maadui, tunabishana inafaa ifaa. Raha ya kubishana ubishane na mtu kando, lakini tunabishana
Wenyewe
wenyewe kwa wenyewe. Kwani ina ubaya gani kusoma Kasida Mudharia, Burda, Bur'a? Zisomwe alafu uone faida yake. Zamani sisi hata mtoto akizaliwa akizaliwa tunafanya burda. Kwenye harusi inafanywa burda. Mimi siku moja nilimuuliza babangu, mbona mabinti zako wote burda? Akasema na mimi kwa sababu nimeoa kwa burda. Na kweli kaozesha mabinti 6 sijui 7, hajaachika hata mmoja mpaka sasa hivi. Burda imesimama hivi. Inshallah tutaweka darasa za burda hapa na bur'a na hamzia na kasida Mudharia. Laqad kana lakum fi rasulillahi ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Mungu mwenyewe anasema hivyo. Mungu hawezi kuwaadhibu watu maadamu wewe wamekuweka ndani ya nyoyo zao. Wanakuswalia sana, wanakufuata sana, wanakuiga sana. Umekufa lakini wanakuuliza sana. Vipi watu tunamuuliza aliyokufa? Tunarudi katika vitabu vyake.
Inshallah baada ya sita tunaweka baina al-maghrib wal isha siku ya Alhamisi.
Baada ya sita inshallah utanikumbusha kila Alhamis na mimi nitahudhuria. Nitakuwa nakuja kuisomesha kidogo, tunatoa burda yote. Baada ya sita tutaanza darasa ya burda hapa.
Sallu ala nabi.
Tusemeni inshallah. Tumsome Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam walimtumia wenzetu kabla hajazaliwa. Soma tafsiri ya Imam Alusi inavyozungumzia ile walamma jaahum ma arafu kafaru bihi falanatullahi ala alkafirin, ile katika Suratul Baqara. Imam Alusi anaelezea kwamba wakati wa Nabii Allah Musa alayhi salam, zamani sana, karne 20, karne Na kitu kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad, watu walimtumia karne 20, sio siku 20, karne 20.
Kabla ya kuzaliwa kwake.
Kwa sababu au zaidi zaidi, nadhani nimesema karne 20 zaidi au inafika hivi miaka 100 karne moja sasa nafika labda, kwa sababu baina ya Nabii Allahi Isa alayhi salam na Musa imepita miaka 129.
129.
Tumeelewana? Na kati ya Isa alayhi salam na Muhammad miaka 571. Changanya na ile karne ngapi?
Karne 8 na kidogo.
Miaka mingi sana. Ngoja nitarudi kule nitalifuatilia vizuri.
Huko si 500.
500.
500 ngapi? 70, alafu na 100.
Kule miaka 129. Miaka 100, miaka inafika hivyo.
Mbona kina
Nitarudia katika Nubuwatul Anbiya nitaona vizuri. Miaka,
696. Karne 6 na
lakini ili mradi zamani tu. Tutarudia vizuri kwa sababu mambo ya historia haya. Soma kitabu kimoja kinaitwa An-Nubuwatul Anbiya cha Imam Muhammad Ali Swabuni, anasema hivyo. Sasa hao watu wa Nabii Allah Musa alayhi salam, kisha kufa mwenyewe Musa alayhi salam, walikuwa wakienda katika mapigano kama haya tuliyosoma hapa, wakikutana na maadui, kiongozi wao anafungua Taurati ya Nabii Allah Musa, kisha anachukua mkono wake wa kulia anaweka, anafungua Taurati. Kama mnavyojua Mtume sallallahu alaihi wasallam ametajwa katika Taurati, ametajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametajwa pia katika Injili ya Isa, lakini ametajwa katika Taurati ya Musa. Sawa? Alladhina yattabi'una an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban alayhim, wapi? Fi Taurati wal Injil, kama inavyosema Qur'an. Sasa ilikuwa wanatafuta mtume kaandikwa wapi sallallahu alaihi wasallam, kisha yule kiongozi wao anaweka mkono pale pap katika jina la mtume sallallahu alaihi wasallam liotajwa katika
Allahumma salli alayhi wa alihi.
pap, kisha anasema Allahumma bihaqi nabiyika alladhi wa'adtana an tab'athahu fi akhiri zamani unsurna ala aduwina. Ambia, ewe Mwenyezi Mungu wa haki, tunakuomba kwa haki ya mtume wako ambaye umetuahidi kwamba utamleta fi akhiri zamani, mwisho mwisho wa zama huko, tunakuomba kwa haki ya mtume yule, unsurna ala aduwina, tunusuru sisi juu ya hawa maadui zetu. Na walikuwa wanashinda.
Sallu ala nabi.
Liliendelea hilo mpaka kwa Mayahudi hawa tuliowataja juzi, Bani Quraidha, Bani Qainuqa, Banu Nadhir, nao walikuwa wanafanya hivyo hivyo kabla hajaletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajazaliwa, ilikuwa nao wanatawasali naye. Maneno ndio hayo, isipokuwa wanabadilisha kidogo tu. Allahumma bihaqi nabiyyika alladhi wa'adtana an tab'athahu fi akhiri zamani illa nasartana ala nabiyina.
Sallu ala nabi.
Mungu, tunakuomba kwa haki ya mtume wako ambaye umesema utamleta, tupe ushindi juu ya maadui zetu. Walikuwa wanafanya hivyo kwa kujua mtume yule angekuja kutokana na wao Mayahudi, kumbe ikatokea kutoka kwa Waarabu. Ndio chuki ilipoanza hapo.
Na ndio maana chuki ile imeenda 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 mpaka leo ikapenyezwa katika Waarabu ikaanguka, tunayo mpaka sisi. Utamkuta mtu yuko kwetu Kisiju, lakini naye anabifu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya nzima inasema katika Qur'an.
Kondoo au
Umeelewa eh? Ndani ya Ubi Kondoa huko anatokea Mrangi naye anampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, rangi vipi?
Milimani kule rafiki yangu.
Asante. Huyu hapa mtu wa Ubi.
Milimani kule.
Tumeelewana? Wao walikuwa wanajua angetokea wapi? Katika koo zao za Kiyahudi. Kumbe katokea huku kwa na Waarabu wakati ule ukiwalinganisha na Mayahudi walikuwa wanaonekana watu duni. Katokea huku. Chuki ikaanzia pale, wanamtafuta wamuue tangu mdogo, hawakumpata mpaka kabaathiwa, ndio zikazidi mpaka leo, mpaka leo. Walan tardha anka alyahudu wala nasara hata tatabia millatahum, mpaka leo wanachukia. Sasa lakini hawakutosheka, ili katika kumpinga vizuri wanachukia mpaka kuona nyie mnamfuata,
Allahumma salli ala
hawataki. Kwa hiyo wamejipenyeza penyeza wengine na kanzu zao tunao humu. Ukisema sallallahu alaihi, kama umemtukania mamake.
Allahumma
Mnisamee nasema hivyo.
Tuko darasani tunasomesha.
Tuko darasani au sio? Kuna mambo mengine tunaongea darasani. Tukisema Mtume Muhammad, huyu naye, wakati watu wamenusurika zamani kwa kumtaja huyu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zamani mtu mzima akiteleza utasikia anaanguka chini, Mtume, Mtume, ndo kaona kitu cha kushangaza.
Allahumma salli,
Mtume kaona kitu cha kushangaza.
Allahumma Mtume Muhammad.
Allahumma namna hiyo
Tokea mlango ule umegongwa.
Nini tena
Au kaona kitu kikubwa ndo anashangaa, anasema sallala. Unajua maana yake? Sallallahu alaihi. Sasa kwa sababu mlimi wenyewe wa Kizaramu ndio ndoka sallala, haipati ile sallallahu alaihi. Ulimi wa Kizaramu kama mie ndo sala sal do salale do salale, ni Allahumma salli alaihi ndo lo salale. Umeona? Mpaka uambiwe hivi ndio utaelewa.
Tumepata ile.
Lo ni Allah ile masala, wengine masalale ndo Allahumma salli alaihi. Lakini mimi na wewe tumetiwa chuki chuki, ndio umeona kitu cha ajabu, kudadadeki. Wewe kudadadeki hapo ya nini kudadadeki? Sema Allahumma salli wa sallim alayhi. Huwezi teremka hata hiyo ya Kizaramu tu salala. Mmenielewa eh? Acheni kudadadeki. Mmeelewa vizuri? Lakad kana lakum fi rasulillah, hakika kimekuwa kwenu nyinyi kwa huyu mtume wa Mwenyezi Mungu uswatun hasana, kiigizo chema, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, kwa yule anayemtaraji Mungu na siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Wa dhakara Allaha kathira, na akamtaja sana Mwenyezi Mungu. Tupo mbele.
Walamma raa almu'minuna alahzaba.
Haya, baada ya kuweka hicho kitu cha kati, Mwenyezi Mungu sasa anaelezea hali ya waumini walivyokuwa siku ya vita vya Khandak, vita vya Ahzab. Walikuwaje? Je, nao walikuwa kama wale wakaomba udhuru, sijui inna buyutana aura, walitaka kukimbia? Waumini wa kweli waliomfuata Mtume Muhammad walikuwa hivi: walamma raa almu'minuna alahzaba, na zama waumini walipoyaona majeshi yale ya Mayahudi yaliyochanganyika na wale Makuraishi kuja kuwavamia, na yalikuwa makubwa kweli kweli kama tulivyosema, na yanatisha, hawakubabaika. Wao walirudi kwa Allah wakasema, qalu, walisema hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, haya ndiyo aliotuahidi Mwenyezi Mungu na nani na mtume wake, kwamba Mwenyezi Mungu alituahidi pamoja na kuipigania dini hii tutakumbana na changamoto, tutakumbana na mziki sio wa kawaida, ndio huu hapa.
Na wakasema wasadaqallahu wa rasuluhu, na amesema kweli Mwenyezi Mungu na mtume wake, wamesema kweli. Wama zadahum, na hakuna kilichowazidishia wao kwa kuwaona wale wanajeshi wengi wa kikafiri, illa imanan wa taslima, isipokuwa walizidi imani na unyenyekevu. Yani ndo walizidi kuthibiti, wameona hali ngumu si ya kawaida, ndo wakasema haya Mungu ametuahidi. Yani wanaingia katika matatizo, imani yao inafanya haikushuka imani. Mwenyezi Mungu nasi atujalie katika hilo, sio jambo dogo. Kuna watu wengi imani zetu zinashuka kwa kukumbana na matatizo. Saa nyingine njaa tu. Nini? Njaa ndogo ya leo, siku zote umekula, utajikuta imani inashuka, unakula rushwa, unakuiba, unaongopa. Wengine wanauza utu wao, wanauza wanaume kwa wanawake. Mtihani mdogo sana, imani inashuka, anayafanya mambo ambayo hayapaswi kufanywa na muumini. Hawa wanakwenda vitani, wako wachache, hawana chochote, wamevamiwa, wamezungukwa na majeshi makubwa. Wama zadahum illa imanan wa taslima, hakuna kilichowazidishia isipokuwa imani thabiti na unyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu nasi atujalie hivyo. Hii kufukuzwa katika majumba ya watu, kodi tumeshindwa, watoto wamerudishwa majumbani, tumefukuzwa kazini au tumefilisika. Utamwona mtu anakwenda vizuri tu, maisha yake mazuri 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 mazuri, ghafla pa, kama ilivyokuwa kawaida ya mwendo wa mwanadamu kupanda na kushuka, Mwenyezi Mungu amemwangusha. Hapo sasa utasikia tena anarudi katika yale yale, kisa mambo yameharibika, anasema chochote, msikitini aswali tena. Na wakati mwingine inakuwa kinyume chake, mtu hana hela, muumini kweli kweli, kwa vile hana hela, muumini huyo hatoki msikitini, na huenda kila siku anamwambia Imam Mursalina hapa, Imam nifanyie ikhlas na mchongo wangu na mchongo wangu.
Nyingi kweli kweli.
Basi Mursalina akimaliza kuswali, jamani, tuna mwenzetu anataka alam nashrah, tunamfanyia alam nashrah laka sadraka wa wada'na. Kumbe katika sisi mmoja wali dua yake inakamata, mchongo kule, mtego unakamata, haji tena kuswali, kisa kapata. Na usimpigie simu imam tena, sio kafanya ile dua.
Atashukurani.
Akimpigia imam we, mimi nawaita watu wa kuzungusha dawa ya mbu, hata ukikutana naye. Watu wengi wakuzungusha dawa ya mbu za koile, ishara zao mbili, simu na ndio kakuacha
Ah, kweli.
Tena.
Ah, hiyo kabisa.
huyo,
Haitakuacha hiyo.
haji tena.
Sahihi kabisa.
Msitufanyie hivyo.
Kabisa.
طيب طيب طيب.
Usifanye hivyo. Hiyo ndio yani sahihi.
Mtihani mdogo tu, umepata pesa ndogo tu, pesa ndogo tu umezipata hizo. Kwani bilioni 1 ndio ni si ndogo tu hiyo? Ndio uje sasa tuwe pamoja ili upate Mungu azibariki zaidi. Sawa Sheikh Jumbe? Kwa hiyo mitihani isiwe sababu ya kutuondosha katika imani zetu. Ndio maana Mungu kutuletea haya. Mitihani aina yote, kuumwa, kufiwa, kufukuzwa kazini, kukosa pesa, hata kupata pesa pia ni nini? Ni mtihani. Umepata pesa nyingi ni mtihani. Pesa nyingi mtihani jamani.
Kabisa kabisa.
Pesa ni mtihani. Unajikuta tu una tabia nyingine. Na kawaida ya pesa ukiwa huna unatumia kidogo kidogo, ukiwa nazo matumizi yako pia yanafanya yanazidi, unataka zaidi na matumizi mengine. Sisi wenzio tuko nakaa na sisi hatukuoni tena kwa baraza kwenye kahawa. Ulikuwa unakunywa kahawa, sasa hivi unakunywa nini inaitwa? Alkasusi. Una hela kunywa alkasusi?
Nakula askirimu. Umeelewa eh? Nguo nyingine nakula wapi? Watu wanaenda kufuturu huko ukiwa na hela. Sahani moja milioni 1 sahani. Nauli we unakwenda na wenzio 10, alafu unakaa pembeni. Kuleni, kuleni, hamna neno, kuleni. Hela bwana. Lugha pia inabadilika. Basi wewe umesoma mwisho darasa 7 ndio unajifundisha kizungu sasa. We, don't worry. Everything gonna be alright. Yeah. Hela zile hela zile. Ukiona mtu unajua hiyo hela. Kuna kisa alinipa shekhe wangu Sheikh Muhammad Ayubu kuhusiana na hela inavyochemsha ubongo. Hela ukiwa na hela ubongo unachemka. Kuna kinyozi mmoja alikuwa akimnyoa mfalme siku nyingi sana, ndio kinyozi wake hasa kwa miaka mingi. Siku moja kinyozi, mfalme akamwambia kinyozi, bwana, hapa tushanyoleana hapa muda mrefu, leo tuhamie pale, nyumba yetu yote si yetu hii, hamna neno. Akaweka kiti chake pale, kulikuwa chini ya mti, anamnyoa. Basi kumpiga mikasi miwili tu, yule kinyozi kaanza, mfalme, unajua wewe wangu sana siku nyingi. Yani mfalme anaambiwa na kinyozi, wewe wangu siku nyingi sana. Sasa yule binti yako mkubwa unaonaje ukaniozesha mimi yule? Yule mfalme sasa, huyu hajawahi kuniambia maneno haya hata siku moja. Hii kuwa karibu na mimi tena kumkabidhi kichwa changu kuninyoa, nataka pia nimkabidhi na binti yangu. Mpumbavu sana huyo. Basi akalificha ile, alipomaliza akawaita wale majasusi, mkamateni yule mumchinje. Nini kisha takabari. Anaambia maneno yale mimi. Basi huyu mzee kweli. Jamaa anataka kwenda kuchinjwa hajui sababu nini. Kwani wewe umemwambia nini mfalme? Hata sijui mimi. Kaniambia tuhame, tumehama pale, nimemnyoa. Ulimwambia nini? Alikuwa anaongea mambo ya kawaida tu. Watu wenye busara kwa sababu asichinjwe, lazima achunguzwe. Sasa zamani kulikuwa na watu wenye hikma ambao sasa hivi tumewakosa. Watu wenye hikma, matatizo yakiwa makubwa watu wanafuatwa, wanawapoza watu, wanawafanyia apologize. Siku hizi hakuna, ukiwa na matatizo ukimwendea yote anakulipua zaidi. Bwana, nimekuja mimi mke wangu. Sasa mke wako wanawake waliotembea tembea Kariakoo huko kibao sio watu. Yaani siku hizi kumpata mtu kabla kuwa na subira hayupo.
Bado hiyo.
Hivi yupo huyo? Kami tena kama mimi siwezi.
Hangaika.
Yaani mwanamke unakwenda wewe unaingia nyumbani unamkuta bado amekaa tu anatazama TV. Mimi kwanza naivunja hiyo TV yenyewe, alafu ndio watu wa sasa wote wa ile subiri bwana, istausu binisai khaira, hawapo. Hata ukigombana na mwanafunzi wako ukienda kwa huyo mama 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 mama. Lakini zamani walikuwepo watu wenye hikma, ukiona tatizo kubwa kama hili wanalifuatilia. Kwa hiyo akasema mleteni. Akaletwa, akaulizwa, akaona, akaonekana hajui alisema nini siku ile. Mmoja akasema sikizeni, ilikuwaje? Ambia tulikuwa hatuna nyoana hapa, alafu akanambia tuhamie hapa. Aha, mlihama eh? Huku kuhama huku ndo kulikoleta habari hii. Mlisimama wapi? Hapa. Miguu yako ile wapi? Hapa. Sasa basi chimbeni hapa. Hapa faje? Pachimbwe hapa aliposimama. Hadi ilikuwa ngumu ngumu kidogo, ikatiwa maji ikachimbwa kiasi kufika shimo kiasi kadha, imeonekana kasha la madhahabu, mama pesa sio ya kawaida. Akaambia haya ndio alomchemsha ubongo haya. Umeelewa vizuri? Haya ile kuyakanyaga tu yamechemsha. Umeona ile ilivyokuwa hivyo? Je, wewe ukiwa na mfukoni, wewe tizama siku umeangukia pa una milioni 1, hujawahi kuchomekea hata siku moja. Siku hiyo utachomekea mpaka kanzu. Hujawahi kuchomekea, lakini siku hiyo utachomekea kila kitu, kwamba si una milioni. Inna darahima fil mawatini kulliha tuksir rijala hubbatan wa jamala fahiya Lisanu liman arada fasaha wa hiya silahu liman arada qitala. Bwana mmoja anasema inna darahima fil mawatin kulliha tuksi rijala mahabbatan wa jamala au mahabatan wa jamala. Unaweza kusema mahaba au mahaba, sawa. Fahiya lisanu liman arada fasaha wa hiya silahu liman arada qitala. Anasema pesa popote zitakapokuwepo pesa zinawapa watu vitu vingi vikubwa viwili. Humtia tisho mtu akiwa na hela, wasiokuwa na hela unamuogopa. Unaweza kuitwa kijitu kifupi lakini kina mzigo. Mkitokea nyie warefu wote, sema mzee, huku mnamwangalia chini, mzee gani huyu? Mtu yuko huku kabisa, hawezi kupanda ngazi pale mpaka mumpandishe, anatishwa. Na jina lake haitwi tena jina lake, mzee, bwana mkubwa, boss, mnene, tajiri, ndo majina yake, kibosile. Na kuna watu wengine wanajiita vibosile, senti tano hawana. Sawa, mahabatan waja. Lakini pia humvisha uzuri. Mtu akiwa na pesa ugeuka akawa mzuri, wakati ukimuona akitokea huko, lakini hela inampiga bring bring. Hela hizo. Pesa ni ulimi kwa anayetaka kusema, anasema. Kuna mtu akiingia akisema lazima mumsikilize, mpaka serikali inamsikiliza huyo. Kisa nani? Polisi ana kila kitu, ana pingu, ana silaha, ana nyota, ana magwanda, ana cheo, lakini akitokea mwenye hela vyote vile anavisahau, anacheka cheka. Ndio mkuu, na mimi wewe una nyota 9. Umeelewa? Siku moja nilikuwa nasafiri na mtu wangu mmoja, simtaji jina, anaendesha akasimamishwa na traffic, aliharibu traffic. Kuja pale akaanza, bwana vipi, mbona kuna kasi na nini, wakati wa matochi tochi. Akaambia anajua, lakini mbona umenisimamisha ghafla, mbona umenisimamisha? Polisi akaongea kipolisi polisi, kwa hiyo nikupigie simu? Sio hivyo. Basi itabidi unipe namba yako ya simu. Yaani yule traffic kakosea, nipe namba. Akatoa business card akampa. Ile business yake ina cheo cha yule mtu, jina lake na bendera. Basi yule bwana, mzee, ambia nipigie simu, sio na wasiwasi, wewe nipigie tu, nitasimama. Nimeona hayo kwa macho yangu. Kaharibika pale. Basi hata akiingia mwenye pesa mkuu msikitini, watu hawaswali, wanaswali hivi. Saa ingine anainuka yule kuswali rakaa mbili, naye anainuka kabisa, bado yuko msikitini, bado Imam
Eh, babu.
Mursalina bado hajatoka, yumo humo. Umenielewa? Pesa. Tulikuwa tunazungumzia nini jamani? Tunazungumzia mitihani. Umeelewa? Isikutoe katika imani yako, isipunguze imani yako, bali mitihani ya kupata au kukosa izidishe imani yako. Haya mengine yote ilikuwa ni nini? Mifano. Sawa sawa. Tukamalizia kutaja mtihani wa pesa. Pesa kukosa ni mtihani, pia kupata ni mtihani. Sawa eh? Walamma raa almu'minuna alahzaba, na waumini walipoona vile vita vile, yani makundi ya vita yale, qalu, wakasema hadha ma wa'adana Allahu wa rasulu, haya ndio aliotuahidi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa sadaqa Allahu wa rasulu, na amesema kweli Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wama zadahum illa imanan wa taslima, na hakuwazidishia. Yani hapa failu wa zada nani? Ni dhamirun mustatirun fihi yaudu ila al-ahzab.
Au yaudu ila ru'ya. Sheikh Mwinyi sasa ndo wamazadahum illa imanan. Hawa wote mafuulu. Huyo hum mafuulu, imani mafuulu, taslima mafuulu. Failu wao nani? Ni dhamiru iliyokuwa katika zada, inarudi katika ru'ya au katika al-ahzab.
Au dhamir muttasil.
Inategemea nahu yako inakupeleka wapi. Umeelewa vizuri? Uzuri wa kuangalia vitu. Na hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na waliopita huko nyuma tangu zamani. Raha ya imani iwe na misukosuko jamani. Hebu nifutie kidogo mama, ina ukungu. Raha ya kutumia takazo yako. Raha ya imani iwe na misukosuko kidogo. Basi imani yako iwe na sotojo tu. Ndio maana tupate lile neno la taklifu. Huyu anaitwa mukallaf. Anaitwa asante. Mukallaf manake unakalifishwa na sheria, unakalifishwa na yani unatiwa katika mambo ya kimitihani na sheria. Kutii ni kugumu na kuacha pia nini? Yote mawili ni magumu. Kutii yani kufanya kile ulichoambiwa na Mwenyezi Mungu kifanye, ndani yake hasa ukitizama labda maana yake labda, lakini hisia cha kufanya chochote ni kigumu. Hebu tizameni kufunga kwepesi kugumu?
Gumu sana.
Kufunga ni mtihani, usubiri. Shehe, tangu asubuhi masaa 13. Sasa hivi tunakaa masaa 13, uli unywi, upigi hata busu. Unamuona tu mwenzio anapita hivi hivi, unamtizama huko. Unatizama kidogo. Alafu kisema sana astaghfirullah, astaghfirullah. So jambo zuri, gumu. Umeelewa? Kugumu kweli. Niliwahi kwenda kuhiji na mtu mmoja mimi, tulivyomaliza hija akaniambia, Walidi, niambie ukweli, to be honest, hivi kuhiji katika umri mara ngapi? Nikamwambia mara moja tu. Alhamdulillah. Ingekuwa mara mbili mimi ningefeli, nisingeweza kuja. Ule msukosuko wa kule. Niliwahi kuhiji mara moja na Mursalina mwaka 2010. Nikaa nampa mbinu za hija akazikhalifu. Huyo hapa mwenyewe. Akazi basi alirudi bana siku moja kama mbwa akafukuzwa. Nakufa mimi, nikamwambia nakuzika huku huku. Nimesha kwambia mipango ya hija. Jamaa, hija ngumu. Watu wengi wanaonyeshwa zile picha za hija pale Al-Kaaba pale. Pale bado kuna Mina, kuna Muzdalifa, kuna Arafa, kuna Jamarati. Hayo yote ni mapambano, yanataka afya nzuri, sio hamu. Ndio maana Mungu akasema man istataa, mani anayeweza,
Sijitiatia kuweza.
sio najitiatia tu kuweza, uweze. Umeelewa? Umeelewa Sheikh? Nilikwenda naye Mursalina 2010, nilimchukua hapa hapa nikamwambia ndugu yangu twende. Mwaka uliofuata nikamchukua Jafari. Shaenda nao, nawapenda hawa. Jafari hakutia matatizo, mpole sana. Chuma.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli.
Alinipa kundi nipeleke.
Basi usijitetee hapo. Sawa. So darasa yetu kutii ni kugumu na kuacha pia ni ukiambiwa neno fanya lina ugumu wake na acha pia. Kuna watu wana vigonjwa hivyo ni madhambi, lakini hawezi kuacha mpaka leo. Anataka kuacha lakini yani anaona kabisa mimi nafeli hivi hivi rafiki yangu. Inshallah mara hii ya mwisho. Mara hii mara anarudia tena hilo hilo. Ndio sasa jamaa, Uislamu mgumu bwana. Ndio maana ndio taklif. Lazima utangulize moyo wako.
Utangulize? Ndio wenyewe wazee wetu waliosema, waliotulea wanasema idha kanat nufusu kibara, idha kanat nufusu kibara taibat fi muradiha alajsamu. Idha kanat nufusu kibara taibat fi muradiha alajsamu, yani pindi nafsi zitakapokuwa kubwa, nafsi zitakapokuwa, maana ya ukubwa wa nafsi ni nini? Maana yake nafsi itakapoweza kuhimili misukosuko ya kufanya na kuacha. Nafsi itakapoweza kuhimili misukosuko na changamoto na taabu za kutii na kuepuka, basi taibat fi muradiha alajsam, mwili utaumia tu. Mwili kidogo utauona. Nini? Kichwa kinauma kwa sababu kafunga. Nini? Kichwa kinauma, kaacha kuvuta sigara. Si inaeleweka? Nafundisha taratibu leo. Kuna mtu anashindwa kuacha unga kwa sababu kule kuuacha kwenyewe kunataka ujifunge, unaumwa kweli kweli. Kwani wanafikiri wanakula gongo wale hawajui kama gongo nini? Lakini akikosa ile unamuona kabisa mpaka apate ndo anarudi. Mmoja katika wanafunzi wangu juzi juzi tulimgundua anavuta bangi kule chuoni, kawakabidhi watu wakagundua kweli. Mimi nikaongea naye vipi, anasema shekhe, mimi nataka kuacha. Bahati mbaya mimi nimeanza kuvuta bangi zamani, tangu niko darasa la 7 napuliza tu. Sasa nikiacha anajisikia kabisa kama nataka kuruka hivi, ili nijitulize ndio. Umeona? Hata wale wanaobembea wale, yani ile ndio salama yake,
Sikupembea.
kule kubembea. Mmoja aliwahi kumuuliza, unaonaje? Akasema da, ile raha yake usifanye mchezo, naona kama nimepanda bembea tu linanishusha kilomita 6 chini, kumbe yeye ni hapa tu.
Kumbe nchi zima.
Tumeelewana vizuri? Kufanya yani kutii kuna gharama zake, na kuepuka madhambi pia kuna gharama zake, ni mitihani ile. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalau min qablikum massatuhum alba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Lazima ujue aya hiyo. Am hasibtum, Mungu anasema hivi mnadhani nyinyi mtaingia peponi, walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum, wakati bado haijawajia mifano ya wale ambao walipita kabla yenu. Huwezi kuingia peponi isipokuwa upite kama walivyopita wale waliopita kabla yenu. Walipitishwa wapi kwani? Masatuhumul ba'sa'u, yaliwakuta matatizo, wadharra'u, na madhara, wazulzilu, wakatingishwa. Vitu vingapi? Mungu anaelezea kitu kimoja lakini katika sura tatu tofauti. Masatuhumul ba'sa'u, matatizo hayo, dharra'u, madhara hayo, zulzilu, wakatingishwa. Yani Mungu anaelezea kwamba nyinyi hakuna kuingia peponi bila hiyo. Abdujabari, umenielewa? Umenielewa vizuri? Na mention hapo kitu. Yani umelala tu uko peponi. Hii sio pepo, hata hii dunia hii. Hii dunia yenyewe uipati kirahisi. Hii dunia yenyewe kila ule muona kafika pahala, basi ujue kachimba, kapitia katika basa na dharra na zilzala shadida. Sasa hivi bwana yule rais we akikueleza historia yake mpaka kakaa pale hakuokota.
Yule bwana tajiri basi ima kakosa kosa kufa, kakimbia risasi kwa wizi wake, au katafuta ile mali sio mchezo, kaanzia chini huko, kauza bamia likadoda, kauza vitunguu vikaoza, akarudi rudi kidogo akatengeneza kuuza mama ntilie, wakaja sita wakamwagia, mpaka leo katoboa. Yoyote unayemuona kafika katika peak fulani, gharama za kuendea pale sio mchezo. Basi hata ukimwona mtu kawashewa mkoa, kuwa makini, kapita njia mbaya sana, ngumu. Ile mineno peke yake sio mchezo. Yaani umekaa hivi, huyu kwa anakuambia maneno ya ovyo, huyu maneno ya ovyo, mwingine ya nini, lakini wewe
Wengine nao
umetulia hivi, unakwenda kwa sababu nakwenda pale, nakwenda man ya'rifi al-matluba yahkir ma badala, anayejua anakwenda wapi udharau vitakavyomkuta hapa njiani.
pale.
Mimi nakwenda pale, huyo yeye anakwenda tu mpaka anatokea. Na pepo hivyo hivyo, ala inna sil'ata Allahi hiya al-ghaliya. Mungu anasema bidhaa ya Mungu ni ghali, usikate tamaa. Sawa sawa. Wazulzilu, wakatingishwa, hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu, mpaka mtume wao na walioamini pamoja naye wakasema mata nasrullah. Wenyewe sasa, Mungu lini atatuletea ushindi katika mambo yetu? Mungu asema ala inna nasrallahi, sio na wasiwasi, msaada wa Mungu upo karibu, atakuletea. Ujue hilo, ujue hilo, mapito ya kwenda kule unapokwenda. Bwana mmoja anauliza, anakwambia atahsabu almajda tamran anta akiluhu lan tablugha almajda hatta tal'aqa sabira. Atahsabu almajda tamran, unadhani utukufu, mafanikio, kutoboa kama mnavyoita nyinyi wenyewe, tamran, unadhani sawa sawa na tende, anta akiluhu, wewe umekaa tu unakula hivyo ndio utukufu. Lan tablugha almajda, uwezo ukafika katika mafanikio na utukufu na uko kutoboa, hata talaka sabira, mpaka uonje shubiri.
Sallu ala nabi,
Mmoja akasema la astashilanna sa'ba au udrika almuna faman qada alamalu illa lisabiri. Msalie Mtume Muhammad. La astashilanna as-sa'ba, nitalifanya jepesi gumu, yani gumu, nalijua hili ni gumu, lakini mimi nitalifanya jepesi katika saikolojia yangu, hata ablugha almajida, mpaka nifikie utukufu. Faman qada alamalu illa lisabiri, mafanikio ya ndoto zake mtu hayafikii isipokuwa awe ni mwenye kusubiri.
sallu ala nabi.
Subiri mzee, subiri katika mambo yote, hata watoto wako katika kuwalea kunataka subira kubwa. Mumeo katika kutengenea kwake, we mama, kunataka subira kubwa mumeo huyo. Usiibuke tu niache. Wewe pia una nafasi ya kumuongoza mumeo. Mume sio siku mbili tu, nifai mkeo huyo.
Naam.
Unataka subira. Kila kitu, kila kitu. Subiri. Kazi tuliokuwa nayo sasa, watu wa kisasa tumenyimwa, tumekoseshwa na hatutaki kabisa kusubiri. Ndio matatizo hayo unayoyaona, maajali yasiyokuwa na mithali, ajali nyingi, mambo hayaendi kwa sababu mtu kidogo tu kisha kuwa kama kisarakazi. Unajua kisarakazi? Kisarakazi hamumjui? Kuna jongoo mdogo yule ana rangi kama ya kofia ile pale kidogo, ana rangi ya chungwa, ana rangi ya chungwa. Yule anakwenda, ukimgusa anazunguka. Ndio sisi, hakuna anayetaka kuguswa. Ukimgusa mtu kalipuka au hataki tena, analialia. Subiri wewe mtoto wa kiume, subiri, kaza buti, nalialia nini? Uislamu wa kulialia hapa haupo.
Tunaendelea eh? Inakuja aya hiyo minal mu'minina rijalu eh? Hii inshallah tutaanza nayo kesho. Inaunganishia maneno hayo minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum wama badalu. Inaunganisha hii walamma ra'a almu'minuna alahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wama zadahum illa imanan wa taslima. Ahsantum. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Kuna swali niliulizwa hili la kuhusiana kupitia katika mitandao mwe. Mara nyingi huwa vitu kama hivi naona kama vinaturudisha rudisha nyuma, lakini ndo vipo na ndo jamii yetu tunaoishi nayo hivi sasa. Na nadhani sababu ya kulipata ni pale tulipozungumzia jana masala ya ikhtilafu al-matalib kidogo nataka nikaja kuelezea mimi msimamo wangu ni upi, lakini sikatai msimamo wa mtu mwingine, si ukatai, aendelee nao tu, lakini faudhawiyu na vurugu hazitakiwi. Moja katika vurugu ambayo hii ndio inaendana na swali, masala ya mwezi huu, nani mwenye haki ya kutangaza sasa mwezi? Mimi nijibu hivi, katika vitabu vyote nilivyosoma mimi, labda utakachoniletea wewe, ninavyojua mimi kuna utaratibu maalum wa kutangaza mwezi. Hatangazi mtu yoyote. Hata ukiuona we Mbagala, umeuona Mbagala, unathibiti mwezi katika haki yako wewe ulio, lakini bado haujathibiti kwa haki kwa watu wengine. We lazima ufunge uliouona. Hapa hapa Mbagala umeonekana, Magomeni hatujauona. Wewe uliouona Mbagala unalazimishwa kufanyaje? Kwa sababu umeu, lakini wengine bado hawajathibiti. Na wewe huna ruhusa ya kutangaza kule kule. Wewe una ruhusa ya kuwaonyesha watu ule ule mwezi ule, waonyeshe na wao wauone. Ndio vitabu vya fiki vinavyosema hivyo. Mwenye kutangaza yupo kisheria, mpelekee yule, naye sharti ajiridhishe, hana ulazima wa kukufuata wewe. Vitabu vya fiki jama vinasema hivyo. Ibada inataka tu ada wa tumaanina, lazima wewe mwenyewe pia utamakani, uwe na yakini. Haina maana mwezi umeonekana na wewe hujayakinika lazima ufunge. Hicho sijakiona. Mwenye kuona kitabu chake, mimi napenda kusoma, niletee. Mwezi umeuona wewe Mbagala, mimi hapa sijauona, kwamba mimi na lazima nikuamini. Nisipokuamini sina ulazima wa kufunga. Vitabu vinasema hivyo. Kuna watu wanaelewa kwamba maadamu kauona yule, basi watu wote lazima fanye. Utaratibu huo haupo katika vitabu vya fiqh, haupo. Na ndio hapo inapokuja sasa, umeonekana wapi, kauona nani? Mmeniuliza wenyewe na mimi nawajibu. Umeonekana, kauona, umeonekana Mbagala.
Wapi? Nani?
Basi sawa Mbagala, lakini nani kauona? Sikuamini bwana. Kama sikuamini basi niache nipige miogo yangu vizuri. Mnaniona ninavyocheka? Uzuri wa dini yetu hii. Sasa nani mwenye haki? Ni yule ambaye atatawala kisheria kututangazia nchi yetu. Mwenye haki hiyo mufti.
Sallu ala nabi.
Mufti atangaze tu. Akitangaza yeye Basi sasa masala mufti ni wako au si wako, tunakuachia wewe mwenyewe.
طيب طيب طيب.
Hilo nao lingine.
الحمد لله.
Kwani si kuna watu rais yupo na hawamtaki? Si maraia bado? Na hayo utajijua mwenyewe. Lakini tunazungumza masala ya dini. Sio kila mmoja ana haki ya kutangaza. Sio. Vitabu sisi tunasoma na tunaelewa. Sawa sawa.
Hakadha.
Hivi ndivyo ninavyoelewa mimi na nimeona uzuri katika vitabu na naendelea kusomeshwa. Kama unakuja na kitabu ambacho kinasema kinyume na hivi, darasa hili hapa, njoo tusomeshe. Ukiuona mwezi kela umethibiti kwako, funga. Ukiniletea mimi na haki ya kukusikiliza, kukupembua. Sikuamini, sipaswi kufunga.
طيب.
Nani wa kutangaza? Sio kila mmoja anaweza kutangaza. Hiyo itakuwa ni kuharibika alfajiri, na hiyo dini ya vurugu Mungu haitaki. Kathratu duyuki fasadu laili, jogoo wakiwa wengi usiku unaharibika.
Sasa
Mwingine anawika saa 8, mwingine saa 6. Alafu ana kawaida ya kuwahi. Mwenzangu jana kaa saa 5, mimi leo saa 2 tu watu wakishaswalisha na wika. Kwa zinaenda kokoliko koko. Sisi tunakuwa kama jogoo bwana. Hatuwezi kuwa kama jogoo. Sisi Waislamu kwenye kanuni na Uislamu sisi tunatakiwa tuwe na hamu ya kufunga, tusiwe na uharaka wa kufunga. Sijui mnanielewa? Tuwe na hamu, tunataka kufunga, lakini haraka sio lazima. Jimakinishe. Inna Allaha, maneno ya Mtume hayo. Sasa inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu anampenda mmoja wenu anapofanya jambo awe na makini nalo. Wewe ukisikia tu sawa, lakini mimi kwa umakini wangu lazima nikuamini. Na napata tabu gani? Mimi najitegemezea kwa mtu fulani, akishanambia yeye basi, huyu si ndo kiongozi wetu, ndo kiongozi tuliokubaliana naye. Kama lazima atakuwa nao yeye. Lakini wewe uwe na ruksa ya kutangaza, mwingine ana ruksa kutangaza, mwingine ana ruksa kutangaza. Uislamu huo wa wapi? Uislamu huo haupo. Uislamu huo. Masala ya kwamba wewe unatabiri ikhtilafu al-matali au utabiri ikhtilafu al-matali, hatukuingilii. Kuna mtu msimamo wake habari ya ikhtilafu al-matali hamna, lakini kuna mwingine kama mimi msimamo wangu ikhtilafu al-matali ni kitu mu'tabar. Hapo hatuwezi kupatana, lakini isituondoshee nafasi yetu ya utaratibu wa msimamo wa kidini kwamba nani wa kutangaza nani. Jamani, waambie mabohora, mnawajua mabohora? Wao hawana siku 29. Yaani ile siku ya 29 nyewe mnaangalia mwezi, wao ni mwezi mosi Ramadhani. Wao mwezi wanazingatia, unamaliza vile vituo vyake 28, mwezi umekamilika. Kila mwezi kwao ni siku 28. Ya 29 mwezi uko juu, wao namba 1. Wanamtangazia mtu wenye na vikofia vyao wanafunga. Weshafunga na vikofia vyao wana wasiwasi.
طيب طيب طيب.
Au wanatangaza wanatiwa matatizo.
hawatangazi.
Wewe babu, vikofia vyao vile kama hichi chako kinakuwa katikati hapo na panjabi zao, weshafunga wale.
Na wewe ukitaka fanya hivi.
Haka hawatutii tabu na sisi hatuwatii tabu. Umeona wamekatazwa? Katazwa kutangaza, sio kila mtu. Nisikilizeni vizuri. Hiyo ndo elimu na huo ndo Uislamu. Umeamini, umeona kana juzi, funga, lakini wewe sio mwenye haki ya kututangazia. Endelea kuuza nazi zako huku umefunga mwenyewe. Wewe kingi, si unafanya kazi ya kutengeza magari, unapiga rangi, piga rangi huku umefunga. Sisi bado Hatutaki ututangazie. Imeeleweka? Kuna mtu kaniuliza huku kwa sababu jana nilitaja maneno hayo na leo ndo najibu. Sasa nimeona nisijibu kule kule kwenye simu, najibu hapa, itasaidia watu wengi. Msiende kutangaza, nyinyi bado hamjakuwa na haki ya kutangaza. Mkifunga kwa ikhtilafu al-matali'i, fungeni kwa huo mwezi wa kimataifa, fungeni, lakini msitangaze. Funga ilikuwepo tangu zamani hiyo, umumu tangu zamani watu wanafunga hiyo kwa mwezi wa International Moon, lakini hawatangazi. Wewe unaotangaza hivi sasa, wewe unatatiza, na wewe hizo ni vurugu. Na Uislamu hautaki fujo. Uislamu hautaki fujo, hautaki fujo. Wewe una haja ya fujo. Na huwezi kusema neno kama hili kana ulisema mimi. Hili si neno nalisema. Kwani wewe ukifunga leo, si tukafunga kesho, kuna nini? Na hao wote wanaokuamini, wote wanaokuamini, fungeni wote. Hawa wachache na wache. Wenzetu walikubaliana kutofautiana katika yale wanaosigana. Walikubaliana kutofautiana katika yale walikubaliana. Na sisi tukubaliane katika hili ili tusionekane kituko. Haki ya kutangaza mwenyewe mufti. Mwache atangaze, ndio mwenye haki yake.
طيب.
Umenielewa ulioniuliza? Na nyinyi mlikuwa hapa mmeniuliza. Natarajia sitaulizwa tena ile. Haya, ndio maana nasema yanaturudisha wapi? Sisi tunataka kwenda mbele. Hayo mambo tunasoma, yani vitabu vidogo vidogo tu, kusoma vitabu vidogo vidogo, ukiingia unayakuta hayo. Nani mwenye haki anapouona mwezi kufunga, nani mwenye haki ya kufungua. Vitabu vyote nilivyovisoma mimi. Kama kuna vipya vilivyokuja sasa hivi tuletee. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahlil qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqil kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa akirra birridha minka al-uyun, waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir istur anta akram man satar. Wa salatullahi taghshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fihi lin-nasi shifa wa 'ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbil masabih al-ghurra alima sirri wa akhfa mustajib ad-da'wat. Rabbi rabbi fahimna uluma bi rasulillah wahlul 'anna.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.